Pata majibu sio muda mrefu, lakini hatuwezi kuendeleza au kuendelea kubembelezana kwenye jambo hili. Hili jambo liko very serious na lazima tulichukue serious. Tunataka tupeleke onyo kwa watu wahuni, watu wababaishaji, watu ambao hawana maslahi na wananchi wetu. Serikali tumetumia hela nyingi hapa kuleta mradi huu kwa ajili ya kuwasaidia wananchi. Leo anatokea mtu mmoja ambao akili yake sio mzuri, anakwenda kufanya jambo kama hilo. Naomba niwahakikishieni kwamba tutamtafuta na tutampata. Serikali haiwezi kushindwa kusimamia jambo hili. Tumeleta maji, lazima tutapambana na huyu mtu na wananchi mtaendelea kupata maji safi na salama. Kiwalani oye! Ndugu zangu, nimekuja makusudi kujua matatizo. Tunajua sisi DAWASA tuna changamoto kubwa. Wafanyakazi wetu wengine ni wazembe, lazima tukubali. Wafanyakazi wetu wengine hawafanyi wanavyotakiwa. Ni jambo la kusikitisha, mama anasema yule pale kwamba wananchi wenzake wote walioko jirani wameunganishiwa, ye hajaunganishwa. Kwa nini mnafanya hivyo? Kwa hivyo ninaomba wale wote wanataka kuunganishiwa waende ofisi yetu ya DAWASA na waweze kuunganishiwa mara moja. Waende ofisi yetu ya DAWASA na waweze kuunganishiwa mara moja. Na nilitegemea kwenye maeneo haya angalau ningaliona vioski, lakini nimetembelea maeneo mengi sijaona kioski hata kimoja. Ninawaomba watu wa DAWASA, hakikisheni munaweka vioski, kwa sababu baadhi ya watu hawana uwezo wa kuunganishiwa maji nyumbani. Na kila Mtanzania, kama una uwezo wa kuunganishiwa maji nyumbani sawa, kama huna lazima upate maji kupitia kwenye vioski. Tutaenda kuangalia baadhi ya maeneo sasa hivi ili tuone angalau kuna vioski vingapi na wananchi wana changamoto ngapi. Mimi nimefarajika sana, lakini naomba niwahakikishieni, tumieni maji ya DAWASA, ni maji safi na salama, na sisi huyu anayefanya uhuni siku zake zinahesabika. Maji haya tumetumia pesa nyingi na nyinyi ndio mmechangia kwenye kodi zenu ili mpate maji safi na salama. Na kitu cha ajabu kusikia mtu ambaye amefanya mambo ya kihuni. Ninaamini tu vyombo vyetu vitafanya kazi mzuri na tutaweza kumshika mara moja na tutampeleka kwenye vyombo vya sheria.